Siku hizi Mkenya akiambiwa amesajiliwa Tanzania anapewa mifano. Unajua ukisajiliwa klabu zingine kama za Ubelgiji unaambiwa Kongo, lakini hapo unapewa mifano, unaambiwa unakuwa Tanzania eh. Unakumbuka huyu, unakumbuka huyu, unakumbuka huyu. Nini kinakuwa ni kizingiti kikubwa kwa wachezaji wa Kenya kuwa na ufanisi katika ligi ya
Kuna mambo mawili kwanza kiufundi. Kwa mfano wachezaji wa Kenya waliokuwa wanakuja Tanzania kipindi fulani walikuwa tayari washacheza sana huku, wanakuja kule kama kumaliza. Kwa mfano mtu kama Morris Sunguti, Boniface Ambani, akina Mike Baraza, walikuwa ni watu ambao tayari walikuwa kama vile wanaenda kumalizia.
Boniface Ambani.
Ile sunset ya soka yao ishakaribia karibia.
Kwa hiyo wakija kule wanakutana na vijana, wakati walikuwa wanamzungumzia kina Mrisho Ngassa by then, si ndio? Ndo kina John Bocco, kina Yondani. Kwa hiyo unakuta wanakuja wakiwa tayari wamefika mwisho wa karia yao, wanakutana na vijana, kwa hiyo lazima kutakuwa na tofauti. Hiyo hilo moja, sio? Lakini baadaye wakaja kina Osborne Mande, wakaja kina Francis Ouma, Joki Zatudo, Alan Wanga, Blackberry, Odhiambo.
Jacques Zatudo, wakina Alan Wanga, Blackberry.
Odhiambo alikuwa very young wakati anakuja Azam.
Aha.
Na by then Azam ni klabu ambayo ilikuwa na pressure kubwa kwa sababu walikuwa wanachukua wale wakitaka wape matokeo, walikuwa wanataka kushindana na Simba na Yanga. Kwa wakati mwingine pia inaweza kawa changamoto.
Historia tu, historia yetu kwamba amekuja katika wrong time ya historia ya klabu.
Umeelewa vizuri eh? Na kina Shikokoti unakumbuka eh?
Mieno.
Humphrey Mieno mmoja kati ya walikuwa kiungo bora.
Naam.
Lakini kingine ambacho sasa nilikuwa najaribu kuangalia upande wa kiufundi zaidi, inawezekana ikawa namna moja ama nyingine ikawaathiri, si ndio? Na upande mwingine labda ni maisha tu ya kawaida. Unajua Tanzania ni tofauti na Kenya, umeelewa? Tanzania ukiwa mchezaji na au wengi unawazungumzia wanakuja kwenye hivi vilabu ambavyo vinapendwa na watu wengi, Simba, Yanga, hata Azam. Unakuta wale watu ambao wako nyuma, kwa maana wale viongozi ni watu ambao wako passionate sana, wanapenda sana wachezaji ambao wageni wanaofanya vizuri. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa wanawapenda wachezaji, wanakuwa na muda mwingi, labda starehe nyingi kule, umeelewa?
Ni kweli anasahau.
Vyakula wanakula sana, kwa hiyo inafika sehemu wanapoteza shape zao zile. Kwa hiyo viwango vinaharibika. Kwa hiyo tofauti ya hiyo nyingine, Tanzania kuna starehe nyingi, umeelewa? Sasa inabidi mchezaji mwenyewe ajue anajilinda vipi, ajipangaje.
Anajipangaje
Kwa mimi nafikiri ndio kinachoweza kuwa kinawagharimu ya.
kuweza kutatiza. Na mbona Watanzania Kenya nakuwa ni changamoto? Manake wapo wachezaji wazuri wa Tanzania, lakini ukiangalia ni mmoja mmoja na ni baada ya misimu kadhaa. Mbona Watanzania wengi hawakumbatii ligi za nyumbani za hapa Kenya?
Sasa hapo nafikiri kingine hiyo sasa inakuja kwenye maslahi. Unajua hivi vilabu vya Tanzania hivi ambavyo nimevitaja vinalipa hela nyingi, hizi signing fee, hata salary zinakuwa kidogo ni kubwa, sio? Na Kenya ni ligi nzuri yenye ushindani, lakini haina kipato.
Kipato kidogo.
Kipato ni kidogo ukilinganisha na ligi ya Tanzania.
Ligi za Tanzania.
Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wana uwezo Tanzania hawawezi kuja Kenya kwa sababu ya kimaslahi. Umeelewa vizuri eh? Kichuya analipwa vizuri Simba, wanamwangalia kwa jicho, wanamlinda. Ajib wanamlinda, si ndio?
Mudathir tulimtaka sana, Mudathir Yahya
Mudathi mlimtaka sana, lakini wakati huo alikuwa Singida. Sasa hivi amerudi Azam, wamemnunua kwa hela nyingi. Umeelewa eh? Wanamlipa mshahara mzuri. Kwa hiyo ni ngumu kuja huku. Kwa wanaokuja nimeona jana Jamali Mwambeleko ameenda KCB, sio? Nimemuona Manyika amekuja naye KCB.
amekuja pia KCB.
Lakini ukiangalia ni watu ambao wamekuja kwa sababu ya frustrations kule, hawana nafasi ya kucheza. Kwa mfano kama Manyika hajalipwa mishahara minne na Singida. Singida unajua uchumi wao umeyumba.
Mjumba.
Mwambeleko pia alikutoka Simba akaenda Singida on loan. Singida ameenda kipindi ambacho Singida imeyumba. Kwa hiyo anaona bora nitoke nije
Wanaepa tafash. Wanaepa tafash waje watafute mahali pa kucheza mpira.
waje pa kucheza mpira, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu ya Watanzania kutokuja sana.
Sana kata.
Wanaokuja ni wale ambao wanakuja kutafuta nafasi. Kwa mfano Kuna midfielder anaitwa Hamis Abdalla ambaye ametoka kule Musoma, kwa sababu Musoma ni karibu na Kenya.
Misa Abdalla.
Akaingia akatokea ile Mumias Sugar, sio?
Mumias ndio akapiga Nakuru.
Baadaye akaja Nakuru, sasa hivi yuko Bandari. Kwa naye anacheza, amepata nafasi ya kuitwa national team. Akipata interest tuna uhakika kutoka hizi timu kubwa lazima atakimbia, atarudi.
Atarudi. Ataweza kurudi nyumbani. Hisia kila siku umekuwa ukiweza kusema ni kwa nini watu wa vilabu vyetu kama Gor Mahia na Yanga haviwi kama Gor Mahia na FC haviwi kama vile Yanga, Simba na Azam katika masuala ya mipangilio, maendeleo na hali kadhalika. Shaffih kwa pale wanaweza kutuibia siri kweli.
Lazima tuibie siri kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho tumekiangalia, ushindani wa Gor Mahia na AFC Leopards kwa miaka mingi sana umekuwa ndo unazungumzwa Kenya nzima. Lakini katika kipindi ambacho si kirefu sana, miaka michache imepita, ushindani umeanza kupungua. Gor Mahia inakuwa iko kule kileleni, AFC na yumba yumba. Na pia hali ya mashabiki hivi ile derby iko na uzito. Lakini ile derby nikiangalia derby ile ya Simba na Yanga iko na utamu wake kuanzia mitandaoni, barabarani mpaka siku ya mechi. Ni kitu gani ambacho naweza kusema kwamba licha ya kuja kwa klabu kama kina Azam ambazo zinatokea, bado ile inabaki kuwa ndio mechi ambayo ni kubwa, ule ushindani na hadhi ya klabu zile mbili inasalia kuwa pale pale nchini Tanzania?
Ni mashabiki. Unajua Tanzania inasemekana, mimi sija prove hilo, lakini ndo linalozungumzwa kwamba half ya Watanzania wamegawanyika, wanaopenda mpira ni lazima atakuwa anaipenda Yanga au Simba. Kwa hiyo manake ni kwamba lile joto linaanzia mitaani. Unapokuta vijana kijiweni watano, lazima utakuta aidha watatu ni Yanga au Simba, wawili ni timu nyingine. Kwa hiyo inapokuja mechi baina yao, tayari kuanzia huko kwenye vijiwe, kuanzia maofisini, kuanzia maeneo tofauti tofauti, tayari kuna ule ushabiki wa asili. Kwa hata mechi zenyewe, na ili mechi iwe inaonekana ina excitement, lazima kuwe na following, kuwe na mazungumzo, kuwe na vitu kadha wa kadha vinavyozunguka ule mchezo. Akifungwa mtu, wengine wanashangilia, wengine wanahuzunika.
Analia.
Kwa hiyo nafikiri ile ushabiki ambao umeendelea kuwepo toka miaka ile ya nyuma, sisi ndo tumekuwa, ulikuwa mzungumza Hussein Masha hapa behind the scene, si ndio?
Naam.
Tangu enzi zile naona ule ushabiki umeendelea kuwepo. Tofauti na hapa, nyie mko hapa mtanisaidia kujua labda kwa nini mashabiki wanapungua. Nilikuwa nafuatilia dabi ya Gor Mahia na AFC Leopards. Sometimes nacheza alafu nakuta empty stadium, si ndio? Lakini ni mechi kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo ile ina mambo mengi vile vile ambayo labda nasababisha.
Naweza kuchangia. Nilipiga ziara Tanzania na kuna kitu moja nikaweza kukiona ambayo ungeweza kuzungumza kwamba ukiangalia miundo msingi ya Yanga na Simba na ukiangalia Azam ni kwamba viwanja pia ni tatizo.
Kwetu.
Uwanja kwamba huu ndio uwanja rasmi wa Yanga. Nilikuwa nafika mahali nikaona kwamba uwanja ulikuwa hapa ndio wameweza kubadilisha na kwenda hapa, ni kwamba shida zile zile ni kama hawana zinawiana na shida zile zile za FC Leopards na Gor Mahia.
Ni kweli. Hawana za huko.
Hii inachangiwa na nini?
Sasa hiyo ni administration. Kuwa na unajua nafikiri sisi wote tupo kwenye hii football industry. Wakati tumeingia kama journalist wa kawaida, lakini ile kazi ambayo tunaifanya ya kukusanya na kutafuta taarifa na kuwahabarisha watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwenye redio na wanaotufuatilia wale wafuasi wetu, inatupa fursa ya kujifunza vitu vingi. Kwanza kuona wenzetu waliofanikiwa wamefanikiwaje. Unakuja kugundua hawakufanikiwa kwa bahati mbaya, walifanikiwa kwa sababu ya kutengeneza misingi na kuheshimu professionalism, kwa maana kuheshimu uweledi kwenye utendaji wao. Kwa hiyo sisi toka nyuma wale wanaoendesha vile vilabu na hizi wale viongozi kwenye level ya vilabu, hata kwenye level ya vyama vya mpira vya taifa vile au vya mikoa, vya wilaya, ni watu ambao sio sahihi. Unanielewa? Kwenye kwetu Tanzania wanasiasa wengi wanatumia
Vilabu.
daraja la mpira kama sehemu ya kuingia ili kupata popularity, ili mwisho wa siku wakagombee nafasi za kuingia kwenye siasa, si ndio? Kwa maana yake wanaokuja viongozi asilimia kubwa hawako na mapenzi ya dhati na kuona
Soka kiimarika.
soka likiimarika.
Ni kama ni ngazi tu ya kujiendeleza, kujipa umaarufu, kesho wapige nyadhifa tofauti tofauti.
Kwa hiyo ndio tatizo kubwa hilo. Exactly. Exactly.
Na Rash, kuna swala ambalo amezungumza kuhusiana na mambo ya uongozi na nikadhani kwamba itakuwa muhimu sana kuelezea watu. Nakumbuka katika kongamano la mwisho la CAF ambalo lilikuwa kule Addis Ababa Ethiopia nikihudhuria, ni kwamba Zanzibar ilipewa wanachama wa CAF. Na wakati huo palikuwepo Issa Hayatou kabla atoke na Ahmad kabla aingie. Na baadaye kidogo tukienda kule upande wa Morocco nilikuwepo na Rafia yule akaenda ikapigwa mstari kwamba ikatolewa.
Ikatolewa.
Sasa nikiuliza Rafia nikamuuliza kwa radio nikamwambia kwamba zungumza na Wakenya waambie kitu gani kimefanyika hapa. Inakuwaje mwaka mmoja hata hujakwisha Zanzibar ishaondolewa? Akaniambia hisia hii tuzungumze pole pole maana yake isifikie Magu. Isifikie Magufuli. Sasa nashangaa hivi. Wakati Zanzibar ikicheza katika CECAFA inaonekana kuwa nzito sana mpaka inaweza, nakumbuka katika makala iliyopita ikifika final dhidi ya Kenya ilikuwa nzito kuliko Tanzania bara yenyewe.
Kweli final.
Hapa mwapapigaji Zanzibar iwe ipige football katika kiwango cha FIFA na CAF peke yake ama yes alikuwa hivi hivi. Na hiyo shida sababu umestaja swala la uongozi nikakumbuka vizuri sana. Imefika kiwango kwamba mpaka anasema kwamba hii sema kwa sauti ya chini chini hisia.
So, ishwa Zanzibar na wanachama wake ni siasa za mpira ambazo zipo duniani. Nafikiri wakati ule ulikopo Ethiopia, Issa Hayatou waliwapa Zanzibar wanachama apige kura.
Apige kura.
Aha.
Umeelewa? Na aliyekuwa mshindani wake alikuwa analijua hilo kwamba huyu alikuwa mpinzani wangu. Bahati nzuri akashinda. Kwa hiyo ina maana anapoingia madarakani anajua kabisa huyu aliwekwa kwa ajili ya jukumu hili, yuko upande huu. Kwa hiyo na atoke ili mimi niendelee kubaki salama, tuliache hilo. Zanzibar kama timu ya taifa wana ligi yao ambayo haina sponsor, haina umaarufu wote. Lakini umepata nafasi ya kwenda Zanzibar. Ukienda Zanzibar utakuta hiki kile ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia. Nafikiri ile ni asili tu kwamba Wazanzibari wanapenda mpira.
Mizizi, shina lake liko mitaani kabisa.
Soka la mtaani yani.
Kabisa, yani ukienda kule viwanja vyao vile Maisara zamani kama zile timu zao zilizokuwepo zile, unakuta kuna eneo refu lakini ndo kuna Mlandege, Malindi, Black Fighters, sijui Small Simba. Kwa hiyo ukienda lile eneo unakuta watoto wanacheza mpira full stop. Kwa maana yake wale wanapata misingi toka udogoni kwa sababu wanapata walimu, ingawa sio level ya juu, lakini at least kuna kitu wanakipata. Na wana mashindano yao yale ya juvenile ya age categories tofauti tofauti yanafanyika. Kwa hata muda anakuja kufika level ya kucheza timu kubwa, tayari amepita kwenye mfumo wa kucompete katika mashindano ya age categories tofauti tofauti, ambao ndo system ya duniani kote kwa nchi ambazo zimeendelea, si ndio? Kwa ndo maana ukija ukakutanisha Zanzibar National Team miaka yote unaona ni timu, kwa sababu wana vitu ambavyo vinawafanya wacheze kama timu. Wanawasiliana vizuri, wana passion na game, hawana hasira, kwa sababu hiyo ndio tatizo lingine. Sisi wachezaji wengi unakuta wanacheza kama vile wanaenda vitani, unajua ile wanaenda vitani wanakuwa na, si ndio? Hawa enjoy game. Kwa Zanzibar mifumo yao, na ingawa sio kama wana viongozi wazuri, lakini ile asili yao inawabeba samu ya huku juu.
Kwa hivyo kimaoni yako ukiulizwa, Shaffih, wahisi kwamba labda kama Tanzania bara ingetenganishwa kabisa katika ile national team na Zanzibar, inaweza kuwa basi ndio timu talanta zimefungiwa.
Wangetupiga wale.
Shaffih anaogopa.
No, sema mimi sijui mambo ya siasa, na siku hizi nimeona baada ya timu ya taifa kuwa na msaidizi Hemed Morocco ambaye ndo kocha mkuu wa Zanzibar.
Maana ilikuwa Zanzibar last year.
Unaona kuna ujumuishaji wa wachezaji wengi kutoka Zanzibar kwa ajili ya kuunga ile timu ya taifa ya Muungano.
Kocha kutoka maeneo yale. Kuweza kwenda. Nataka tuzungumze kuhusu masuala ya kombe la mataifa bingwa bara Europa hapa, na kabla Shaffih, maana pia ana majukumu mengine kabla saa 6:30 kuweza kuelekea mahali pengine. Lakini kuna swala moja, kuna mechi imechezwa Shaffih, nataka kuweza, maana wewe unatembea nchi tofauti tofauti. Kuna mechi imechezwa Tanzania na kipenga cha baada ya dakika 45 mwamuzi akasema twende mapumzikoni. Wachezaji wawili walikataa kutoka kiwanjani. Wa Simba akabaki, sijakumbuka na timu gani nyingine, wakabakia kiwanjani na watu ni mapumziko, na walibaki mpaka wachezaji wengine wakarudi baada ya mapumziko. Shaffih, na zinaogopesha
Sasa unajua ni mindset tu, lakini sio vitu.
mindset,
Unajua football
kwa sababu ukiangalia klabu kama Simba na hadhi yake astahili kufanya vitu kama hivi.
sio kufanya vile kabisa. Sio, ndio maana sasa unaona kwa nini sisi tunapiga Mark time eh? Bado tunawekeza kwenye vitu ambavyo havina msingi.
Havina manufaa yote. Na ni kweli, na pia hapa Kenya ilifanyika wakati wa mmoja ambao watu walikataa kuweza kwenda katika ile changing room wakisema wengine wameingia mapema. Ni baadhi ya itikadi ambazo waandishi wa habari na vile vile wadau wa soka wajaribu kuweza kuvizungumzia, maanake vinaleta picha mbaya na vitaweza kutusaidia.